Ila mwanangu mimi siku zote nakaaga na waza. Hizi harakati tunazofanya hizi za kukaba raia mtaani mwanangu, tutaenda nazo mpaka lini? Maana kazi kama hizi mwanangu ni ngumu sana kwenye maisha yetu. Yaani ni hatarishi namaanisha.
Kweli unachokiongea kipo sahihi. Ila ukiangalia mwanangu, si hapa hatuna mchongo hapa mjini mwanangu. Hatuna ka. Usipokaba mwanangu utakula nini? Yaani usipokuwa msela ni muuni kukabakaba unakula nini mwanangu? Wewe una kazi ya kukuingizia hela. Kazi hauna. Umeona? Si anayepita mbele yetu tunapita naye mwanangu. Ndio maisha ambayo tunaishi, ndio maisha ambayo tuliyachagua.
Ni kweli mwanangu unachoongea upo sahihi. Lakini kama nilivyosema, kazi kama hizi ni hatarishi sana. Lakini mimi ninavyoona mwanangu, tufanye tunavyofanya. Hizi mingo tunazozifanya mtaani ndani ya huu mwaka iwe mwisho.
Kazi ile mwanangu. Ana mkoba yule. Na ule mkoba ukosi chochote kitu ule pale. Unapita naye, una wewe mwenyewe unaona.
Jamani mwizi, jamani mwizi, pochi yangu jamani.
Wewe vipi mwanangu? Vipi jamaa?
Vipi?
Sana mwanangu. Oya babu uko juu huko. Oya mwanangu asikwambie mtu nimetoka Londo. Asikwambie mtu mwanangu, yaani hapa nakwambia hapa bala.
Vipi lakini utawala hakuna zile mikakati kakati mwizi mwizi nini?
Ile pale hamna. Ile pale ile nimechora mwanangu, nimeinuka mapema. Yaani hapa nilikuwa sitegemei kama nitakukuta hapa.
Da, basi poa. Hebu toa mzigo mwanangu tuangalie.
Sema sio kesi mwanangu, mali hapa tuangalie mali mwanangu, tunajua zile pale.
Lete pochi hiyo. Da, fungua chapu mwanangu mazingira yenyewe.
Ngoja tuangalie mali mwanangu, tunajua.
Ah, mwanangu. Ila hizi kazi zingine hizi.
Oh, mbona kama hamna kitu mwanangu? Hamna kitu mwanangu.
Ah. Au umeka mfuko huko?
Ha? Oh, mbona hamna mwanangu? Tumeingia cha kike nini?
Sasa unamuuliza nani? Wewe kibegi ndio unacho mwenyewe na umekimbia nacho mwenyewe.
Oh, kuna tangawizi mwanangu, hamna chochote?
Mwanangu acha uzesheni mwanangu.
Wewe mwenyewe si unaona?
Kwa kazi zote tulioifanya kukimbia bure,
Oa huu uchawi mwanangu.
Oa mwanangu, hebu nisikilize kwanza mwanangu. Kipochi kama hicho mwanangu kinakosekaje mali mo? Eh? Yaani kipochi kama hicho kinakosa mali humo mwanangu? Mwanangu bata uniweke wazi mwanangu. Pochi kama hiyo mimi najua ikosekani mzigo humo ndani. Oa kama umekupua humo ndani mzigo mwanangu umeingia nao kona mwanangu umeficha huko uje unidanganye.
Ah, babu.
Niweke wazi mwanangu.
Mimi nikupige wewe? Babu zesheni hizo hapo. Mara ngapi napiga mizigo mwanangu hapo nakukeshia mwanangu? Hii mara moja mwanangu nasema mimi nimekupiga, mimi nakupigaje mwanangu?
Osea mwanangu, hivyo kipochi kama hiki ako niambie kinakosekana mali humo?
Nisikize nikwambie baba. Hii sio mara ya kwanza tunafanya kazi. Mara ngapi mwanangu mimi nikabidhi mizigo napiga nao, napita nao, napita chochote tunakutana na skani mwanangu na kukeshia mazingira yako. Mwanangu mazingira hayo unasema mimi nakupigaje mwanangu? Tumepiga mzigo wote pale kama unavyo tumeachana. Sijaingia sehemu yoyote.
Ah, ila mwanangu nakuelekeza. Kwa staili hiyo mwanangu kama utakuwa hivyo, kazi kama hizi mwanangu hatutakuwa tunapiga kwa ushirikiano.
Sikiza babu. Mchongo bado kibao. Oh, hii hapa isikatishe tamaa. Yaani michongo bado kibao. Hapa ilikuwa tupite. Angalia mbele.
Basi poa, tuelekee nyumbani.
Hapo tupite mwanangu.
Ila mwanangu unazingua.
Wewe usiwaze mwanangu. Oya mwanangu Kimbu. Mwanangu. Mimi kuna wazo ninalo mwanangu.
Wazo gani hilo?
Tumepiga mwanangu michongo mingi kinoma noma. Ila mwanangu, mimi kuna kitu nimekifikiria. Umeona hii hapa kazi tunaoifanya hii? Hii kazi mwanangu bila gadi. Yaani bila kinga hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nataka twende kwa mganga mwanangu. Je, upo tayari?
Ah, babu, kwa maisha haya tena? Mimi na shida na hela mwanangu. Maisha yenyewe naelewa haya magumu.
Ah, shida moyo mwanangu, una moyo. Uichi unacho mwanangu.
Mwanangu mimi ningekuwa sina shida ya pesa, nisingekwambia mwanangu tuende huko. Lakini na shida ya pesa, kwa lazima moyo niwe nao.
Sikia. Sikia. Sikia nikwambie, unajua kwa maana gani mimi nakuuliza una moyo? Mimi kuna mwanangu mmoja huyo. Yaani mpaka mdau hapa huyo. Alienda kwa huyo mganga, mimi mganga kaenda kafanya mazingira, stendiwa mazingira yake. Ile mwanangu kakosea masharti mpaka mdau yuko jela. Ushanielewa? Ndio maana nakuuliza una moyo mwanangu, hichi unacho, kolomelo unalo.
Baba, si tumeweza kupiga misho yote mimi na wewe?
Hivyo yani.
Ah, fanya maamuzi yako ya mwisho mwanangu, tusipoteze muda.
Tupite. Mimi nataka tumuibukie kule kule, haina kumpigia simu sijui nini, tuondoke.
Uko kwa mganga?
Huko huko moja kwa moja.
Poa, tuzetu.
Hapo unyama mwanangu. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibuni sana.
Ah, mganga umepona?
Naona ndo mimi hapa baba, kazi imeisha. Sawa, ndo kwa mganga umepona. Yaani hapa tatizo kwisha, shida no. Vijana, naona mna shida sana vijana.
Kabisa mzee.
Hapa ndo kwa mganga umepona, hii kwisha. Hii nini? Hii kwisha bagosha. Hapa kazi imeisha. Hapa ndo kwa mganga umepona. Ngoja nikaite mkeka swala tulimalize. Naona mna shida.
Tawile tawile. Tawile tawile.
Sawa sawa vijana, msiwe na shida.
Tawile tawile.
Kwa mganga umepona hapa. Bagosha. Ah.
Kante. Kante. Njoo. Vipi leo mbona sijakuona shamba?
Leo nilikuwa najisikia vibaya kaka.
Sasa kama unajisikia vibaya, kwa nini usingesema toka jana mdogo wangu tumeshinda wote jana? Na hapa naondoka unaniona unashindwa kusema unajisikia vibaya. Ah, vipi saizi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Sasa kama unajisikia vizuri, mimi saizi hapa majembe nimeacha pale shamba. Inatakiwa uende shamba ukachukua yale majembe, alafu vile vile ukitoka shamba upitie kule dukani kwa Dangote ukachukue mbolea uje nayo, sawa? Sawa, funguo iko wapi?
Ipo nyuma kwenye tofali hapo.
Aha. Basi sawa.
Sema kijana.
Sisi tumekuja hapa tuna shida.
Sema, usiwe na wasiwasi kijana.
Kama unavyojua mganga, sisi hapa mjini kazi yetu si ni ukabaji. Sasa tunafanya kazi bila kinga. Tumeona si vyema, ngoja twende kwa mganga umepona. Anaweza kutupatia kinga ambayo itatufanya sisi tu survive. Tunaomba utupatie kinga mganga, ambayo kinga madhubuti kwamba hata tukienda kuiba, hata tukienda kupola tusionekane, na hata tukipigwa tusife mganga.
Limeisha.
Tunaomba utupatie kinga hiyo.
Vijana, swala lenu limeisha, ila kwa sharti moja,
Sharti gani hilo mganga?
inahitajika nafsi iliyo hai.
Yaani bado sijakuelewa mganga. Nafsi ya mtu aliyo hai kivipi?
Inamaanisha binadamu mwenye uhai wake, yaani binadamu mwenye uhai wake njoo naye hapa.
Basi sawa mganga. Tupe dakika 10 tu tunakuletea hiyo nafsi ya mtu aliyo hai.
Swala lenu limeisha, swala lenu limeisha. Msione watu wanafanikiwa, wanaendesha Range Rover, wanamiliki mandege, magari mazuri, wamepambana, wagosha. Yeah. Mnaweza mkaenda.
Mganga, tumefanikisha kuchukua mwili huu hapa.
Nimeona hapa swala lenu kwisha habari, kwisha habari, kwisha, kwisha. Ndio nyewe swala lenu, si ndio hivyo? Swala lenu la kutokuonekana, mkaibe huko, hakuna kuonekana, hakuna vijana.
Ndio. Ndio.
Swala kwisha, sema kwisha, kwisha.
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 Hapa ndo kwa mganga wafanya nini?
Hujapona.
Mganga umepona.
Ah, umepona bwana. Ah, mnaweza mkambeba tukaenda naye ndani. Swala lenu kwisha, kwisha.
Yaani tumbebe tumpeke ndani.
Twendeni, changamkeni ndani, swala limeisha, swala limeisha. Nadhani kazi yenu imekwisha vijana.
Kazi yenu nimeimaliza kabisa. Kwisha habari. Ila mwili nataka muondoke nao. Namaanisha kati yenu mmoja wenu atakiwa aondoke na huo mwili akakae nao asubuhi, mchana, jioni kama chakula analala nao. Sawa sawa.
Sawa mganga.
Ndani ya siku 30, namaanisha mwezi mzima.
Sawa mganga.
Swala lenu kwisha.
Sawa mganga.
Mtakaba, mtapiga, hamtaonekana. Mnaweza mkabeba.
Sawa mganga.
Oa, simama kwanza mwanangu. Simama. Uweke chini kwanza.
Shika, huyu jamaa mzito vibaya.
Sasa mwanangu Hosea, huu mwili kwa sababu umeubeba wewe toka tulivyotoka huko kwa mganga.
Eh.
Kwa hapa hakuna budi. Wewe unganisha tu moja kwa moja ubebe maskani kwako.
Yaani kae nao.
Ndio namaanisha hivyo. Mimi mwili usiweze nikaenda nao maskani pale, wewe mwenyewe unaelewa. Pale nina mke na familia mwanangu tena kubwa na nina dada zangu pale pale. Nikienda na mwili pale nyumbani sio atanao mimi kama mshirikina.
Ah, kwa nataka mimi nionekane mshirikina kama ambavyo wewe hutaki.
Sijamaanisha hivyo.
Wewe umenichukuliaje labda? Kwa mwanangu wewe hujui kama mimi nyumbani nina mchumba. Anatokea kila wakati pale. Kila muda pale anatokea. Ah, imagine kaukuta huyu. Au wewe ulifikiria? Sikia mwanangu, huu mwili ondoka nao nyumbani kwa? Ondoka nao nyumbani kwako. Mimi binafsi siwezi nikaenda nao.
Umesikia mwanangu Hosea? Usiwaze. Huu mwili uchukue. Nenda nao mwanangu maskani. Mimi nitakuwa kila siku nakuja kukucheki mwanangu, naendeleaje na huu mwili. Sasa ukisema ukatae, anaenda nao nani huu?
Siwezi kwenda kulala nao.
Kwa nagoma.
Siwezi kwenda kulala nao, bibi nenda kalala nao mwenyewe.
Basi sawa kama nagoma. Ila
Kwa hiyo unautelekeza hapa hapa.
mimi nimekwambia huu mwili ubebe, sio tuutelekeze hapa hapa. Huu mwili wewe ubebe nenda nao kwenu.
Kwa hiyo mwanangu unaondoka. Unaniachia msala au sio? Ah, nisikize nikwambie mwanangu. Huu mimi siwezi nikaondoka nao. Yaani kama umeondoka umewacha na utelekeza hapa hapa. Mimi mwenyewe napita mwanangu. Wewe usinifanye mimi po, mimi naenda kulala nao wapi wewe mwanangu wewe?
Odi. Odi. Asante. Asante dadangu, samani. Kuna kijana kanamuulizia anaitwa Hosea, kama yupo naomba uniitie.
Sijajua ndani kwake.
Dada leo naomba niitie kama yupo.
Hosea, Hosea, kuna mgeni wako.
Naam. Nani pete?
Eh.
Gani tena? Oa Kimbudu.
Hamna cha kimbudu mwanangu.
Vipi jana?
Kwani mwanangu unanichukuliaje? Yaani mimi wakuniletea maiti nyumbani?
Nimekuletea maiti?
Unashangaa. Ile maiti tumeikataa wote kule. Kwa hiyo ukaona isitoshe, umeamua kuichukua ile maiti uniletee mpaka pale pale nyumbani ninapokaa.
Yaani nimechukua maiti nimekuletea nyumbani kwako?
Maiti nimeikuta nyumbani mwanangu imelala. Isitoshe kutoka pale ikabidi nikimbie. Nafika kwenye mti, ikabidi nipunzike. Ile maiti imenitokea tena. Tena mbaya zaidi ikiwa imesimama wima. Ikabidi ndio nitoke moja kwa moja hapa mpaka kwako unavyoniona. Kwa hiyo nimekuja hapa mwanangu, ndio umeelekea maiti nyumbani kwangu.
Yaani nimechukua maiti nimekuletea nyumbani kwako. Si tumeachana pale mwanangu, umeenda nyumbani kwako, nimekuja nyumbani kwangu. Tena unaniambia nimekuletea maiti mwanangu. Alafu ananiambia imekutokea ukiwa nyumbani, imekutokea ukiwa kwenye mtu ukiwa unakimbia mbio kuja kwangu. Yaani inawezekana vipi yani mtu aliyekufa akafufuka akaja kwako? Tena akikutokea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani nakuwa sikuelewi mwanangu. Yaani sikuelewi hapo yani. Yaani ipoje ipoje?
Kwa hiyo mwanangu unanichukulia mimi sina akili, si ndio?
Sikuelewi anachoongea.
Kipi hapo wewe ambao hujaelewa?
Hebu sikiliza mwanangu. Mimi maneno unaniambia mimi siwezi nikakuamini. Hebu tufanye tu pale tukaangalie maiti pale tulipoiacha. Mimi kama itakuwa jambo la msingi sana. Ila light tukiikuta mimi na wewe hatuwezi tukaelewana. Tusipoikuta at least tuweze tukaelewana. Tuwe tukahakikisha.
Sawa, twende. Ukaone kama ile maiti ipo pale tulipoiacha.
Ah, mwili si huu hapa. Mwili si huu hapa. Huu nini? Sio mwili huu. Sema huu sio mwili. Umeona mambo yako mwanangu? Ah, umeona? Huu nini? Huu sio mwili huu. Wewe umeona una itikadi zako sio mwanangu, inakuaje? Tunarushana.
Mwanangu Hosea. Narudia tena. Sio kwamba mimi sina akili kama nilivyokuambia kule nyumbani. Sawa. Mwili huu kama unavyouona hivi, unauona hivi. Hivi hivi ndio nimeukuta nyumbani kwangu pale. Umeona? Cha ajabu isitoshe nikasema ngoja niufunue. Nikaangalia sura huku. Nikakuta sura yangu mimi mwenyewe hivi unavyoniona.
Sura yako?
Namaanisha hivyo.
Yaani umefunua umeona sura yako wewe?
Ndiyo sura yangu kabisa. Yaani hivi hivi unavyoniona.
Mwanzo nilikwambia wewe unaota ndoto za bunuasi mchana mchana. Sura yako yani inakuwaje vipi? Yani sura yako umefunua wewe jamaa mbona jau sana wewe?
Mango uniamini?
Mimi sikwambii tuhakikishe. Ila tunahakikisha.
Sawa, hakikisha mwanangu, hakikisha. Hakikisha kabisa mwenyewe. Sawa. Funua ushuhudie. Funua. Kaja kutana na sura yangu. Mpaka kiatu mwanangu umekata. Oh, sio poa halo.
Ehe. Ni wapuuzi, nimeona kila kitu mlichokuwa mnafanya. Ule upuuzi wenu nyinyi si mmetelekeza maiti kule. Nimeona mmeshusha maiti pale, mmeitelekeza. Sasa huu mguu mnaouona hapa, mimi naelekea kituoni.
Hey, mama.
Vipi babu? Mbona unapenda kurusha mwanangu na jamaa jau kinoma wewe hapo mwanangu.
Oya.
Wewe jau kinoma.
Hosea. Yule mdada tunataka tukamkabe. Sio mtu mzuri.
Sio napiga makelele manzi imekaa pale mwanangu nini sasa mbona atakapeperusha ndege mwanangu naye?
Oya. Kuna ndoto hapa mwanangu imenijia. Yule mdada sio mtu mzuri mwanangu. Tusiende kumkaba. Na kushauri mwanangu.
Hizo ndoto za Abunuwasi mwanangu.
Alafu mwanangu unaongea mapiga makelele unapeperusha ndege mwanangu na wewe jamaa jao mwanangu, yani jamaa wewe. Ah.
Nichokiota hapa. Yule mdada tunataka kumkaba. Sio mtu mzuri. Kwa hili mwanangu? Hapana baba, mimi nakuachia wewe. Kama unaweza kumkaba nenda. Ila mimi siendi.
Unajua nitaka picha picha mwanangu, mbona kama hivyo mwanangu, alafu sikuelewi ujue.
Baba, mimi naondoka.
Basi sawa, nimekuelewa. Baadaye basi utanicheki. Haya.